Asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza siku ya juzi, leo ni siku ya tatu. Na kama leo ni mara ya kwanza unaingia katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo au kwenye Facebook page ya Lydia Mcharo, unaweza ukafuatilia vipindi viwili cha jana na cha juzi kwenye YouTube channel ili uweze kupata mtiririko mzuri wa somo. Neno linasema, kichwa cha somo kinasema uhusiano uliopo kati ya kitanda chako na kufanikiwa kwako. Je, wajua kuwa kitanda chako ni lango mojawapo la kupelekea mafanikio yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia neno au tunatembea na mstari ambao ni mama, ni Zaburi ile ya 4. Zaburi ya 4 mstari ule wa 4 anasema, mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Tuliangalia kitanda ni nini, nikakwambia kitanda ni samani ambao watu wanatumia kwa kuweza kulala au kupumzika. Lakini nikamwambia kwa maneno mengine kwenye Biblia au Biblia ya Kiebrania au lugha ya Kiebrania, kitanda ni mahali watu wanapoweza kujipumzisha. Sio lazima kiwe ni ile kitanda unachokijua wewe kile, hata chini hapo ukipumzika ni kitanda chako. Nikakupa mfano wa Yakobo alipokuwa anaenda kwa mjomba wake Laban kule akiwa maeneo ya Betheli, alipolala pale, kile kilikuwa ni kitanda chake na Mungu alisema kupitia lile neno alipokuwa amelala. Nikamwambia kitanda ni lango. Lakini jana tuliangalia kwamba kitanda, kuna kitanda maana ya kimwili, yani physical meaning na spiritual meaning. Kwa hiyo jana tulianza kuangalia kwa habari ya kitanda kama kwenye ulimwengu wa roho, katika lugha ya rohoni kitanda kina maanisha nini? Nikakwambia kitanda kimebezi sana kwenye nafsi yako, kwamba nafsi yako ni mahali ambako unafanyia maamuzi, ni mahali ambako unapotulia unaweza ukazalisha vitu. Nikwambia eneo moja, kazi moja wapo ya kitanda ni kuzalisha vitu. Kwa hiyo jana tukaangalia tukaona kwamba spiritual meaning ya kitanda ni nafsi yako, mahali ambako kumebeba nia, fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitatamani kurudi sana kule, lakini natamani leo tuendelee. Niendelee hapa kidogo. Jana nilikuambia kwamba Mungu anataka watu wake wawe na tabia ya kutafakari na ya kutulia na kutafakari. Ndio maana anasema muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ni kanuni ya kimungu kabisa kwamba Mungu anataka watu wawe wanatulia na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia utashangaa sana. Kitabu kile cha Mwanzo, hata katika uumbaji utaona Mungu alifanya kazi siku 6, alafu siku ya 7 akapumzika. Na akatoa kanuni kabisa. Ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati anawaambia mtafanya kazi siku 6, siku ya 7 mtapumzika. Ile kupumzika ilikuwa inamaanisha tu yani wakae wanani. Kuna namna ya kutulia ambayo kuna vitu vinazaliwa. Utaona alikuwa anawaambia hata mkilima mashamba yenu mwaka wa 7 mtayapumzisha. Hello. Kwa hiyo resting and meditation, it is God's principle. Kwa nini sasa hivi hatupati vitu hatuwezi kuzalisha mambo makubwa? Ni kwa sababu ya kupungukiwa na nini? Kutulia. Sasa tutaenda mbele kidogo kuangalia. Kumbuka tunaongelea kwa habari ya kitanda, na jana nilikuambia kitanda ni nafsi. Kwenye nafsi kuna vitu vingi ambavyo vinazalishwa. Nafsi yako ikitulia, ukifundisha nafsi yako kutafakari kila mara, kuna vitu vingi vitazaliwa. Amen. Sasa pointi nyingine ambayo nataka tuiangalie hapa, eneo ambalo Mungu anataka walitumie au mara nyingi litumike ni kitandani. Sasa kikawaida watu hupumzika vitandani na ndipo hutulia. Lakini kiroho nimesema kitanda ni nia au fikra. Fikra ni uwanja wa mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Fikra ni uwanja wa mapambano. Na utaona katika kitabu kile cha Waibrania mlango ule wa 12. Neno linasema mstari wa kwanza na wa pili anasema, Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nataka nisome kwa Kiingereza, anasema and be, mstari ule wa pili, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Anasema be transformed and be renewed of your mind. Okay. Nikwambia kitanda chako nafsini mwako, mahali unapofanya maamuzi, unahitaji nafsi yako iwe na utulivu kila mara. Maana anasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Kwa hiyo kama nafsi yako ni kitanda, you need to meditate and rest. Kwa hiyo kama kwenye kitanda chako ndio nia huwa zinazaliwa, fikra zinazaliwa. Kwa hiyo nafsi yako usipokuwa na utulivu, yani usipokuwa na tabia ya kuifanya nafsi yako iwe na utulivu, kuna namna hutabadilishwa fikra zako. Kuna namna sitakuwa transformed, nitabaki pale nilipo. Haleluya. Kwa hiyo mapambano mengi huwa yanafanyika kwenye fikra, na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango ule wa 10 mstari ule wa 3, neno linasema hivi. Ngoja nianze mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Neno linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nini nataka ukione hapa? Nimesema katika nafsi yako ni kitanda, na kama ni kitanda kwenye nafsi ndio huwa unatafakari. Kitandani mwako nimesema, Biblia inasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Nikakwambia unapotafakari na kutulia kuna vitu vinatokea. Ile Zaburi ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 8 tulisoma. Vitu kama vinatokea kwa sababu umejipumzisha kwenye kitanda chako, yani nimetulia nafsini mwangu. Neno linatuambia hapa ya kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo nafsini mwetu ni uwanja wa mapambano. Mpaka mtu akatende dhambi huwa kuna kitu amekiongea ndani, amedebate, au mpaka mtu akatende kitu fulani kizuri huwa kuna kitu, kuna maamuzi ameshayafanya ndani, alafu nje ndo anaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo utaona Paulo anavyotuambia kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu gani? Silaha za vita vyetu zina nguvu. Anasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata tukiangusha ngome. Sasa anza kuangalia aina ya ngome anazozisema. Hizi ngome anazosema hapa sio kwenda jeshini na kuangalia watu wamejifungia ngome fulani ukaanza kupigana nao. Anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra, rabababa shekenderebobosaka. Anatuambia Paulo ya kwamba ziko ngome ambazo zimekaa kwenye mawazo, ambayo yani mawazo yetu yamefanyika yamekuwa ngome, kiasi kwamba hayo mawazo yanaweza katufanya tukawa tunaona giza, kiasi kwamba hayo mawazo yanaweza yanatufanya tunakaa kwenye eneo fulani bila kusogea. Oh, nafsi ambazo zimekosa utulivu, kitanda chako ambacho ni nafsi kikikosa utulivu kitatengeneza mawazo ambayo ni ngome, ambayo kukubadilisha hapo unahitaji uweza wa Mungu. Huo uweza wa Mungu uweze kukutransform, uangushe hizo ngome, ubadilishe mawazo yako. Oh, namna moja ya kuweza kubadilisha mawazo yako ni kuifanya nafsi yako ambayo ni kitanda chako cha kuzalisha vitu iwe na utulivu. Na ikiwa na utulivu utapata muda wa kutafakari na kutulia. Oh, unapopata muda wa kutulia kuna vita nyingi sana unazishinda.
Mume wangu ana msemo mmoja anapendaga kuniambia katika maisha ambayo nimeishi naye miaka 17 ambayo toka tumeoana. Tunaweza tukawa tunapitia kitu, changamoto fulani, au tumepishana, au kuna kitu kinaweza kikawa out of our control, afu kikatupa sintofahamu. Ima huwa anapenda kuniambia neno moja, relax, tulia. Time is, anasema, ananiambiaga time will settle a lot of issues. Ananiambiaga muda utatatua mambo mengi sana, au utatatua changamoto nyingi sana. Ni neno ambalo mume wangu amezoea kuniambia toka tumeanza kuishi pamoja. Na mimi nikajifunza kwamba okay, kuna vitu ambavyo nikikutana navyo I need to cool down, I need to rest, I need to relax. Biblia inasema tafakarini na kutulia. Izoeze nafsi yako kutulia. Hata unapokutana na kitu papa papa, kabla huja react, tafakarini vitandani mwenu. Yaani ifanye nafsi yako, iambie nafsi, unajua nafsi huwa inapiga kelele. Ndio maana kuna mahali kwenye Zaburi ya 103 Daudi alipoona nafsi yake inapiga kelele, imesahau wema wa Bwana, inaona changamoto tu inayopitia, inaona watu waliomsaliti, inaona watu walivyomgeuka, inaona namna watu wanavyomwinda. Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana. Anainyamazisha nafsi yake kwa kuiambia imhimidi Bwana. Anapoona kwamba ile nafsi haitaki kumwelewa, anaiambia akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Aiandarabasheketaya. Kumbe kuna saa you need to force your soul to keep quiet. Nimekuambia nafsi yako ni kitanda chako, na penye kitanda kuna kuzaa vitu. Kwa hiyo nafsi sio na utulivu. Kitanda kisichokuwa na utulivu hakiwezi kukupa matokeo. Kwa hiyo you need to force your soul to cool down. Ananiambia Lydia, unasema nini? Anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Pindi ambako nafsi yako inapiga kelele, inakuzuia kutafakari, inakuzuia kutulia, unafika mahali unaambia ngome zozote kinyume na elimu ya Kristo naziangusha. Nyamaza nafsi yangu. Oh, kuna saa nafsi inaweza isikuelewe. Zaburi ya 105 mstari wa 4 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, zitafakarini ishara zake na ajabu zake. Kwamba kuna saa ambako nafsi inaangalia mazingira, macho yanapeleka taarifa kwa nafsi kwamba hapa sivuki, hapa hatuwezi kwenda mbele. Oh, nafsi inaanza kupiga kelele. Inapopiga kelele, unashindwa kufanya maamuzi, unaanza kufanya maamuzi ya ajabu. Ni saa ya kusema, ya kutaka nguvu za Bwana. Ni saa ya kutafakari shuhuda za Bwana. Ni saa ya kumwambia Mungu, hata lile la jana ulinivusha, hata hapa nitavuka, nitavuka. Nafsi yangu tulia kimya mbele za Bwana. Kwenye Isaya anasema nyamazeni kimya, tulieni kimya mbele za Bwana. Visiwa vijipatie nguvu zake. Nguvu yoyote unayoitaka ya kukuinua kwenda mbele inatoka ndani ukiwa na utulivu. Oh, Mungu naomba nguvu, ndio atakupa nguvu, lakini nenda kwenye Efeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu au ndani yetu. Nguvu imekuwa vested ndani yako. Hiyo nguvu haiwezi kuzaliwa kama kitanda chako ambacho ni nafsi kinapiga kelele nyingi. Ni lazima kitanda chako kifike mahali kiwe kimya. Raba shendere bobo sakata. Haleluya. Haleluya. Mambo mengi yanatokea kwa sababu hatujatulia. Migogoro mingi inatokea kwa sababu hatujatulia. Performance makazini zinashuka kwa sababu hatujatulia. Tulia. Siku nyingine ipe likizo hata simu yako ili nafsi itulie. Kuna watu ambao unajua ukiongea nao, ukicommunicate nao lazima tu nafsi yako itapata shida. Ni bora usicommunicate nao kwa muda. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu kingine nataka ukione kwenye hili eneo la kitanda ambacho tunaongea kwa habari ya kuzalisha vitu. Mungu anataka kuwe na uhusiano mkubwa kati ya wewe na kitanda chako. Hello. Uwe na sijui nisemeje. Nilikwambia kitanda ni lango. Kwa hiyo kama ni lango, lazima uwe na ushirikiano nalo. Kwa sababu lile lango linapitisha vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutembea katika maisha ya hapa duniani na hata baada ya hapa. Ndio maana kwenye wakati tunaanza kwenye ile ya Mwanzo 28 nilikuambia mahali ambako Yakobo alilala pale Betheli, alisemeshwa vitu ambavyo vilibeba maisha ya kwake na ya watoto wake na vitukuu vyake miaka 400 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yakobo watoto wake ndo walienda hadi Misri wakakaa miaka 430. Akaambiwa hii nchi nitakupa wewe na uzao wako. Alisemeshwa akiwa kwenye kitanda. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na mahusiano na vitanda vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitasoma Ebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4. Na mahusiano nayosema hapa ni nini? Ni lazima patakaswe, ni lazima upaombe, ni lazima uwe ni mtu ambaye unaelewa hivi vitu kiroho ili tuweze kuvuka vizuri. Ebrania 13 mstari wa 4 neno linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Halo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa kuna mtu atasema, sasa mwalimu leo unatufundisha ndoa. Nimesema kuna uhusiano mkubwa kati ya wewe na kitanda chako. Na Mungu anataka kuwe na mahusiano. Anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, anatuambia kwamba watu, kwa sababu ukisoma hapo vizuri anasema kwa maana waasherati na wazinzi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia haki, nani atawahukumia adhabu. Kuna uhusiano mkubwa kikawaida kabisa kati ya wanandoa na malazi yao. Anasema malazi yawe safi. Sasa ukienda haraka haraka hapa utaenda tu kwenye kitanda kile cha kawaida wanacholala wanandoa. Lakini ukienda kwenye maana ya kiroho kabisa, anaposema na malazi yawe safi, hamaanishi kile kitanda kinaweza, sijui kama mmewahi kukutana na watu wenye shida za ndoa. Unaweza ukaingia kwenye chumba chao ni kisafi sana, kitanda chao ni kisafi, wamekitandika tena matandiko, kitanda cha gharama na matandiko yale ya thamani sana, ni kisafi katika kukiangalia. Lakini anaposema washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu, anamaanisha kwamba kuna physical malazi, kuna physical kitanda na spiritual kitanda. Spiritual kitanda anachokisema nini? Nafsi zao. Kuna mtu anaweza kawa na mke wake hapo lakini anazini huko nje. Anaweza kawa na mume wake lakini anazini nje. Kwa hiyo nafsi yake haiko connected na yule mke wake au mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiki kitanda na ukisoma huu mstari kwa mapana yake, utagundua kwamba nia au fikra za wale watu zinatakiwa zishabiane. Bwana Yesu asifiwe. Maana uzinzi hauji ghafla, yani from nowhere tu mtu anaenda kuzini. Mtu anaanza kuzini kwenye nafsi yake. Anaanza kumtamani binti. Mwingine kama ni mwanamke kijana fulani, kama mke wa Potifa alivyoanza kumtamani Yusufu. Anaanza kutamani. Ana mume wake na kitanda chake kule nyumbani kisafi, lakini hapa neno linatuambia kwa habari ya nafsi, vitanda vya nafsi, malazi ya ndani. Sasa hiyo ni wanandoa. Lakini ukija kwenye maana nyingine kibibilia, wanandoa, wewe kama kanisa, Kristo ni bwana harusi, wewe ni bibi harusi. Ili tuweze kuenenda sawasawa na Bwana, ni lazima malazi yetu yawe safi. Rudi kwenye ile maana niliyokupa ya kitanda kama nafsi, ya kwamba nafsi yako ni lazima iwe connected na nafsi ya Kristo. Ramashanda Rabakuria. Ni lazima iwe connected na nafsi ya Kristo ili uweze kuenenda kama Kristo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema Kristo, ya tusome.
Mathayo 5:27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Moyoni mwake. Amtazamaye mwanamke amekwisha kuzini naye moyoni. Moyoni, nikwambia Biblia inapoongea moyo inaongea kwa habari ya nafsi mara nyingi. Kwa hiyo kitanda cha yule mtu ndani tayari kumenajisika na malazi yawe safi. Sasa ukija kusoma kitabu kile cha Waefeso 5:23. Waefeso mlango ule wa 5 mstari ule wa 23. Neno linasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisiwe na mawaa. Nichotaka uone nini? Anasema Kristo ni kichwa cha kanisa kama ambavyo mume ni kichwa cha nyumba. Okay. Kwa hiyo anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, mimi as a Christian, mume wangu ni Kristo Yesu, mimi ni mke wa Kristo. Ni Biblia, sio mimi. Kuna mtu anasema Lydia unamtukana Yesu. Simtukani Yesu, ndio Biblia inavyosema. Okay, kama mimi kanisa ninafunga ndoa na Kristo, ni lazima malazi yawe safi. Malazi ni nini? Kitanda. Kitanda ni nini? Nafsi yako. Unawaza nini juu ya Bwana? Kwenye Naumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili niweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu, niweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, niweze kuishi maisha ambayo Yesu Kristo aliyataka, ni lazima nafsi yangu iwe safi, ni lazima malazi, kitanda changu kiwe kisafi. Ni lazima kitanda changu kiwe kisafi. Na kitanda chako ambacho ni nafsi kikiwa kisafi, kwa sababu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Anasema baada ya hapo kitu gani kinatokea? Kitakachotokea sasa, Mungu ataanza kuachilia vitu vyake. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tunataka kuzidishiwa mengine kabla malazi yetu, kabla nafsi zetu hazijashabiana na bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu. Vitanda vyetu viko vichafu vichafu. Anasema mjui imeandikwa enyi, anasema kila mtazamaye mwanamke amezini. Okay, utaniambia Lydia ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Yeremia, alipokuwa anawaambia kwamba mmezini chini ya miti, mmezini kwenye milima, na sasa kwa sababu hiyo nitawatoa na kuwapeleka uhamishoni. Alikuwa anamaanisha nini? Uzinzi unaosemwa hapa ni zaidi ya ile mwanamke na mwanaume kufanya tendo la ndoa au kufanya ngono. Uzinzi unaosemwa hapa ni kutegemea vitu vingine nje ya Mungu. Yaani kitanda chako au malazi yako yamejaa mambo mengi. Unakutana na vitu, unategemea wanadamu, unategemea nani atanisaidia kwenye hili. Unakutana na changamoto ofisini, rafiki yako anakuambia ngoja nikupeleke kwa yule mganga. Unakutana na changamoto labda umechelewa kupata mtoto, badala ya kwenda kuanza kumuuliza Mungu, unaanza kwenda kueleza hivi kwenye ukoo wetu kuna hiki na hiki. Unaweza ukasema mimi sijaenda kwa mganga, lakini kule ulikoenda wakakwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kikaanza kustress. Badala ya kuomba ukaanza kuwa na stress. Nafsi imejaa vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo kile kitendo cha kutomtegemea Mungu kwa 100%, malazi yako yamechafuka, kitanda chako kimetafuka, nafsi yako iko mbali na Kristo, haushabiani tena na bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Na kama sishabiani na bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, hamna jinsi ambavyo vitu ambavyo Mungu amekusudia vitendeke kwenye maisha yangu vikatokea. Rabo shakarama seketaya. Ukisoma kitabu kile cha Warumi 8, Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 28, neno nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Turudi kwenye ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Alafu turudi na kwenye Efeso, anasema Kristo Yesu ni kichwa kama alivyo mume katika nyumba zetu na mke ni kanisa. Sawa. Sasa anasema ya kwamba wake Wamtii mume, yani tunatakiwa tuwatii waume zetu, na wanaume wawapende wake zao. Bado tuko kwenye malazi. Mume, okay, mke anaposhindwa kumtii Kristo, mke anaposhindwa kumtii mume, nini huwa kinatokea? Vurugu za kutosha. Sawa? Sasa anapotuambia kwamba na malazi yawe safi, kama nafsi yangu haiko sawa, sitaweza kumtii Kristo. Nitaanza kwenda kinyume na nini? Na Kristo anavyotaka. Nimeambiwa nimtii Kristo, na yeye neno linasema enyi waume wapendeni wake zenu. Anamaanisha kwamba Kristo alitoa uhai wake, alipenda kanisa kiasi kwamba akatoa uhai wake. Kwa hiyo anatoa ile picha kama mume anavyompenda mke wake. Kwa hiyo inapotokea kwamba mume amempenda mke na mke amemtii mume, ina maana kinachotokea ni nini? Amani, furaha, upendo na kila kitu. Sasa inapotokea kwamba malazi hayako safi, nafsi zimevurugika, hawa watu hawapendani, kuna vurugu zinatokea. Nikirudi kwenye Warumi 8, anaposema nasi twajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja nao wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Iko hivi, ni kwamba ndoa anaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Mimi nimempenda Yesu, nafsi yangu imetulia, imemtafakari Kristo. Naongelea kwa habari ya kitanda. Kristo akaachilia upendo wake kwangu. Ninarudi kwenye huo mstari, nasi twajua katika mambo yote. Katika mambo yote Mungu ataanza kutembea na mimi. Mungu ataanza kukushika mkono, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye whatever you are doing. Hata kije kitu kibaya, bado Mungu atakuwa pamoja na wewe. Anasema katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa na kwa kusudi lake. Hawa watu wanafika hizo level za kupatiwa mema na Mungu pale ambako malazi yao yamekuwa safi, nafsi zao zote wamezielekeza kwa Bwana, nafsi zao zote wamekaa wakamtumaini Bwana kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote. Ndipo mema yatakapotujia. Ili mema yaanze kutujia kwenye maisha yetu, ni lazima malazi yetu yawe safi. Ni lazima 24/7 tumtafakari Bwana, tutulie uweponi mwake. Tunapotulia uweponi mwake, Yesu Kristo ataliachilia lile pendo maradufu. Likiachiliwa maradufu, oh, tutaanza kuona mambo ambayo hatujawahi kuona. Kuna kitu Paulo anakisema kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 2 mstari wa 9 na kuendelea. Anasema yale mambo ambayo macho hayajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia. Oh, anasema yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Ni pale ambako malazi yetu ni safi, vitanda vyetu viko connected na sisi, tumekaa vizuri na Bwana. Tukikaa vizuri na Bwana, kuna namna ambavyo upendo wa Kristo unaanza kudhihirika kwetu. Ule upendo ukianza kudhihirika kwetu, kuna namna wema wa Bwana unaanza kutokea. Rama shenderebo sakataya. Warumi mlango ule wa 14 mstari wa 17, neno linaniambia ufalme wa Mungu hauko katika kunywa tu, ukula na kunywa, bali ni furaha. Anasema bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Unaanza kuexperience another dimension ya utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Malazi yako yamekuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Haya mambo tukiyajua, Roho Mtakatifu tufundishe ili tuweze kufanya kituo chetu kiwe safi. Kuna mstari mmoja hapa naukumbuka, nakumbushwa na Roho Mtakatifu. Nimalizie na huo mstari alafu tuende mbele tukaombe. Kumbukumbu la Torati 23:14 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka akakuacha. Kwa kuwa Bwana Mungu yuatembea, na anapotembea anafanya nini? Ili akuokoe. Anataka kituo chako kiwe kisafi. Kituo chako kwa maana nyingine hapa nini? Mawazo yako ambayo yanazalishwa kwenye kitanda chako ambacho ni nafsi. Mungu anataka yawe safi.
Yakiwa safi, hamna namna Mungu hatatuletea wokovu watu wa Mungu. Kwa hiyo tamani kituo chako kitengwe, kiwe kitakatifu. Malazi yako all the time yawe safi. Usimwazie mtu mwingine kwa ubaya. Achana na mambo ya chuki. Penda watu. Muombe Mungu, mwambie Mungu, ninaona kabisa huyu mtu hapa amenikwaza, lakini achilia ndani yangu roho ya kumpenda. Achilia upendo ndani yangu. Ndani ya kituo chako saa zote kuwe na amani. Nafsi yako saa zote iwe imejazwa furaha, imejazwa. Kuna namna rama shendere bobosaka. Mungu atakuokoa hata kwenye hicho unachokipitia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya kila nafsi ambayo adui ameitumia akaiweka mbali na wewe Bwana. Ninaomba urejesho. Ninaomba urejesho asubuhi ya leo, urejesho wa hizo nafsi ambapo umesema malazi yetu yawe safi, lakini nafsi zetu zimechafuka kiasi kwamba tuko mbali na wema wako, tuko mbali na upendo wako. Baba, ninaomba urejesho katika jina la Yesu. Nafsi zilizoinama kutokana na maumivu, kutokana na kujeruhiwa, kwa damu ya Yesu. Nafsi zilizoshindwa kusamehe, oh, ninaomba Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ikaziguse. Watu wako wakaanze kuachilia msamaha, watu wako wakaanze kububujika pendo lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shaka ramaseke, ombea nafsi yako, ombea nafsi yako, ngoa kila pando asilolipanda Baba. Ropo rika paya mando robo sakataya ribo shakataya mando loko seketaya ribo shakata ropo rika paya rama sheketaya rama seketaya robo bobo shakata rikanda laba seketa robo shakata. Kila pando asilolipanda Baba tunaling'oa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripo sakataya ropo shakataya. Malazi yetu, vitanda vyetu vya ndani ambavyo vimevurugwa na roho ya uzinzi, kuabudu vitu vingine, kutegemea wanadamu, kutegemea vitu, Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite ikaondoe, ikasafishe. Ropo rika paya mando roko seketaya robo shakataya rika mando loko seketa rama sheketa, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako zitembee kwa upya tena Bwana ndani yetu, vituo vyetu viwe vitakatifu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni saa nyingine tunaenda kuachilia sadaka zetu. Basi nitaenda kuomba pamoja na wewe. Unapoachilia sadaka yako, kumbuka kumsihi Bwana. Namshukuru Bwana kwa ajili ya wote ambao mmeendelea kutembea nasi katika madhabahu ya True Rehoboth na kuweza kutuwezesha kuwafikia wengi. Mungu awabariki sana. Lakini na wewe ambaye asubuhi ya leo Mungu amekugusa, usiache kujiconnect na Mungu akafanye sawasawa na haja ya moyo wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Saa hii ambao watoto wako wanaenda kuachilia sadaka zao Bwana, naomba ukamguse kila mmoja, mbariki sawasawa na haja ya moyo wake. Wakumbuke Bwana, zikumbuke sadaka za watoto wako sawasawa na Zaburi ya 20. Hata wale ambao wamekuwa wameendelea kutoa kwa ajili ya kazi Bwana, usiwaache Bwana, usimpite hata mmoja. Ninaomba baraka zako na ulinzi wako kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Lakini pia unaweza ukaachilia kupitia 0714 60 72 42. Majina yote pale ni Lydia Mcharo. Lakini pia kwa wale mnaotufuatilia kupitia YouTube channel, kwenye nani pale, kwenye nani yetu pale kuna account number ambayo unaweza ukaiangalia Maendeleo Bank ukaachilia sadaka yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.